Okay, kwa majina anaitwa Abdul Ali Salum, diwani mteule wa kata ya Mtinko kutoka jimbo la Ilongero, Singida Kaskazini. Ilikuwa mwanzo, sasa ni jimbo la Ilongero. Lakini furaha yangu leo, na cha kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja mpaka hapa tulikofikia, na niseme tu niko hapa mbele na furaha yangu kubwa leo ni kushukuru na kufurahia jambo lililofanyika, jambo kubwa lililofanyika bungeni Dodoma. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza kwa kuamini anaweza, kwa kupembua kwa kila namna, mwisho wa siku akatufurahisha sisi wana Singida, akatusherehesha, akatufanya na sisi tujione ni amangu ya wananchi wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza historia imeandikwa. Historia imeandikwa kwa mara ya kwanza. Our Don brother, sisi vijana tunapenda kumuita Don brother. Kusema Don brother ni mtu ambaye anafikika, ni mtu ambaye anasikiliza kero za watu, hachagui. Ukiwa na shida ukimfuata atakushauri, anacho kama una shida na chochote atakusaidia. Means sisi vijana wa Singida tunapenda kumuita Don brother. Sasa our Don brother nao ni PM wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Tanzania, Dr. Mwigulu Nchemba. Tufanye nini kama sio kufurahia? Yaani tuna furaha mpaka ilizidi kifani. Unanipigia simu nije kwenye mahojiano tu unanitafuta, nakwambia hapana brother, bado mapema, sijui nitazungumza nini. Lakini our Don brother nao ni Waziri Mkuu wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Singida tumeenda kuheshimishwa, mama katuheshimisha, vijana tunafurahi, watu wa Singida wanafurahi, watu wa Mtinko wanasherehekea. Leo hii wanaamini kabisa kwamba mambo ya vijana yanaenda kutatuliwa, mambo ya michezo yanaenda kutatuliwa, kwa sababu huko tunakoendea, unajua sisi ni vijana, tunapenda michezo, tunafurahia michezo, tumempata mwanamichezo mwenzetu afu katoka Singida. Na pia anafikika, mpenda watu. Ukimfuata, ukaongea naye anakupokea. Sasa kwa nini tusimpongeze? Tunampongeza Dr. Mwigulu Nchemba na tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona Singida, kwa kuiheshimisha Singida na kwa kutuamini Singida, kwa sababu umetuamini tunachapa kazi, umetuona kwamba tuna vijana wapo na watu wapo ambao wanaweza kuiendesha nchi yetu ya Tanzania. Huyo ni mfano kwetu wa kuigwa. Tupo wengi huku nyuma, endelea kutuona mama yetu. Tuko wengi na tuendelea kutuamini kwa sababu nia thabiti ni kusongesha gurudumu la Tanzania mbele, wananchi wote wa Tanzania pamoja na mikoa yetu. Mimi kama leo na uhakika wa jimbo langu la Ilongero kwenda kutekelezewa ilani yote ambayo nimeiahidi kwa wananchi. Na kipekee tushukuru kwa hili kubwa ulilotufanyia. Kipekee tunafurahia kwa hili jambo zito ulilotufanyia. Tunakushukuru mama kwa kuweza kumteua kaka yetu, our Don brother Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa PM wa Tanzania, kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Umeheshimisha mkoa wetu, umemheshimisha Dr. Mwigulu, umetuheshimisha vijana, na niseme vijana wa Singida watakuwa mfano wa kuigwa na hawatomwangusha Dr. Mwigulu, na bado vijana wa Tanzania walazima waige anapotoka PM nini kinachofanyika. Lazima tukamheshimishe kaka yetu, tuwe mfano ili mradi na wao wapate matunda yanatokana na Dr. Mwigulu. Kama walikuwa wajui, sisi Mwigulu kwetu ni Don brother. Don brother ni mtetezi, Don brother ni msikivu, Don brother ni mpokevu wa kila kitu ambacho kipo ndani yetu wana Singida. Leo Iramba inafurahia, lakini sio tu Iramba inafurahia, majimbo yote ya Singida, mkoa wa Singida tunafurahia kwa pamoja. La mwisho pia nikupongeze mama. Nikupongeze mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kipenzi chetu wana Singida na kipenzi cha Watanzania. Sasa umeenda kuutambua moja kwa moja kwa mara ya kwanza na umetutambua vijana, umeamua kutuwekea wizara rasmi ya kutusikiliza kero zetu. Tunafurahi kwa maana marais wote wamepita, walikuwa wanatutambua vijana, lakini hii ya kwako, watoto wa mjini wanapenda kusema kubwa kuliko ya kwako mama, kubwa kuliko. Umeenda kutuheshimisha vijana. Sasa tunaenda kusikilizwa kero moja kwa moja na wizara ya vijana. Hatuna cha kukulipa, umetuomba na sisi tukuahidi kwamba tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunasubiri hiyo miaka 5 mpaka 20 na 30 ambayo umesema.
Tutaenda kukukumbuka huku tukitabasamu. Naamini matabasamu ya kwetu kama vijana yatakuwa ya kwanza, kwa sababu utakuwa umetutendea mema na utakuwa umetufanyia mema zaidi wa Tanzania, na lazima tukukumbuke kwa furaha, kwa sababu umesema unaenda kutenda, lakini utaacha matabasamu yakisema, matabasamu yakisema na nyoyo zikifurahi. Tunasubiria 20 na 30 tukuage mama yetu tukiwa na furaha na matabasamu ya kusema, tukijipiga kifua, mama mlezi anaondoka, mama mlezi anatuaga. Kwa hiyo tunakushukuru mama, asante sana. Lakini asante sana kwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, mwana michezo. Asante sana kwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, Don Brother, kipenzi cha Wanasingida, kipenzi cha vijana. Kokote unapomkuta hana kiburi, hana dharau, anafikika na anasifika, na pia ndio kipenzi cha Wanasingida. Hata kuangusha, atakutendea mema na atawasimamia wa Tanzania, atawafanyia haki kama alivyoahidi. Tunamjua ni mtu wa haki na usawa, lazima ataenda kutuheshimisha, hata tuzalilisha Singida. Asanteni sana, nashukuru. Asante.